Ndio. Wewe mwenye harufu ya sanduku la vikoba.
Hebu wika bwana.
Una harufu.
Jamani, mchana wote huu.
Atakuwa na jambo.
Jogoo wa mchana.
Haya, muda wangu umefika jogoo sasa wa kuwika na kuomba tulia kidogo dada.
Wika, wika.
Na muda wangu na ukiwika lazima nawika kweli kweli.
Wika wa ukae.
Sasa hivi naona mji mzima wote ushaka attention. Unasikiza kipindi kimoja tu.
Uhondo.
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 Sawa. Mimi nataka nizungumze kitu kimoja Swebe, Sofia pamoja na Dina Marios, Dina Mario.
Dina Marios.
Dina Marios. Okay.
Mara.
Kuna kitu kimoja ambacho kipo. Kuna muda unafika leo nataka nizungumzie moja kwa moja jogoo wa wiki leo baadhi ya ndugu. Baadhi ya ndugu, kuna ndugu wengine wabebeki wazito kama vile chuma cha jimu. Mpaka kuna muda mtu unajiuliza umezaliwa kwenye ukoo, kwa nini ulizaliwa?
Sawa sawa.
Bora hata ndugu yako angekuwa Trump. Bora ndugu yako ungesikia hata bara la Asia huko. Leo kuna watu wanakurudisha nyuma, ukajua unajiuliza, labda ukajua mtu baki, lakini sasa hivi ndugu zako wenyewe ndio umekuta namba moja mtu akukurudisha nyuma kimaendeleo.
Ah, wengi sana.
Mimi nakwambia kuna watu leo ambebeki, watu leo amfadhiliki, mtu leo mzito, mtu leo upo upo tu ndugu yangu kama vile cement au kiroba cha mchanga msimu wa mvua kimejishindilia. Hakuna mtu unachofanyiwa jema ukasema mimi ndugu yangu nimshukuru kwa hiki ambacho ananifanyia. Hakuna mtu ambaye unamuonea huruma ndugu yako. Kuna ninachosema hivi Swebe namaanisha.
Yeah.
Kuna ndugu leo wengine wanaishi nchi za ugaibuni huko. Wanaishi nchi za watu huko, wanapata tabu, wanatumika huko, wanafanya kazi. Unamkuta mtu mwingine anafanya kazi za ndani, anaosha sufuria, sufuria zimejipanga kimo cha mwanae miaka 12. Unaona vizuri? Sufuria hizi.
Kweli kabisa. Kweli.
Mwewe unakuta hata Mwarabu ndo anatubisha muhindi yuko hapa, peleka pale, peleka pale hivi. Lakini mtu amekaa anaacha watoto, ameacha wazazi, ameacha vitu vyake vingi, anasema ngoja nikatafute. Huenda nikipata mimi kwenye ukoo wetu huu utakuwa na kidogo, maana wote tupo pakavu tia nini?
Utakuwa na tahfifu.
Tia mchuzi. Lakini uongo, mimi labda ninapokuwa niko huku, ninachokifanya hiki huenda nikakituma nyumbani, kikawa faraja kuonekana familia kidogo ina nguvu. Leo mtu yuko huko mbali anajidhiri. Unaona kula anavyokula huku tofauti unavyokula wewe kule, unaona vizuri.
Ni kweli, ni kweli.
Watu kule wanapata tabu, wengine kule wanapigwa, wanafanya hivi, wanadhalilika. Anatafuta kitu anasema ngoja mdogo wangu, dada yangu, kaka yangu yuko nyumbani TZ au Tanzania, ngoja nimtumie hiki kitu basi angalau watafute hata kibanda tuweze kujistiri. Lakini au wanangu waweze kupata kitu cha kujistiri, mama yao niko sehemu, baba yao niko sehemu, nafanya kazi, napambania maisha ya mwanangu. Leo unakuta ndugu yako yule ambao unamthamini wewe ndio mtu wa kukuumiza, wa kukusikitisha na wa kukuuliza.
Da.
Unakuta mtu unalia kabla hata msiba, unakumbuka machungu. Msiba hujatokea lakini unalia kwa sababu ya ndugu tu. Kuna ndugu tu baadhi yake ni hawafadhiliki, hana shukrani, habebeki.
Kweli.
Unatuma fedha, dada yangu, kaka yangu, jenga huko.
Kweli.
Angalau watoto jipate kibanda. Leo mwenzako kuna anashinda baa. Anashinda baba, anakula michemsho mama. Anakula michemsho kama kaambiwa amepoteza madini mwilini.
Anajifanya anajenga.
Anajenga.
Kumbe mwongo.
Siku ya siku anaenda kule site anakutumia picha.
Kumbe
Site za watu.
Kumbe uongo.
boma boma.
Kaingia tu kiwanja cha Dina, akakuta Dina kishaka kitu chake pale, anapiga picha, anaposti. Dada, ona tupofikia wewe tena, kakaangu mashallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, uwe na moyo huo huo, ufanye hivi.
Fundi anasema zimebaki ngapi? Kama milioni 5 hivi tutakuwa tumeshamaliza kila kitu.
Kama unataka mtu anajidhiri Swebe, kama ulikuwepo mtu anatuma.
Anaitafuta tena.
Siku ya siku mtu anakuja kuona hapa mapioro.
Wamelizwa.
Mapioro watu wanalia. Leo ndugu yako mwenyewe ndio kwa kwanza kumliza, kumdidimiza ndugu yako wa kwanza leo siku hizi ndio maana unaambiwa bora watu wanapenda watu baki kuliko hata ndugu.
Kweli.
Wengine wamelizwa na mama za wazazi Dina, au
True.
True.
waliokuwa nje.
Unaona vizuri, lakini mtu anapata tabu, anahangaika kwa nchi za watu, anapata shida. Unaona vizuri, anapata shida. Mtu huko unakuta mtu mwingine kwa anabanwa hadi ya mkasi, anabanwa hadi na prize huko. Unaona vizuri mabosi wametoka wengine kwa kichefuchefu.
Anaanza kupunguzwa viungo.
Wengine wadada wa kazi Omani huko.
Lakini sana wanalia watu.
Mi kuna mmoja alinicheki DM ananiambia ni dada yangu mimi huku nafanya kazi kwa shida. Ni mdada wa kazi, natumia hela ndugu zangu, hela wanakula.
Ndio.
Mtu anakuambia anajenga, nilikuwa nataka nikirudi Tanzania niwe na kibanda.
Changu. Unaona vizuri?
Hamna kitu, ndugu kala.
Mwingine na Dina, mwingine na Sofia anamjengea labda mama. Huenda nyinyi mliokuwa huku Tanzania hamna uchungu na mama. Unaona vizuri? Alafu maisha yenu mshazoea paka mama tena afe mlisiki kibanda. Lakini mwingine anasema hapana, mimi nishakuwa mkubwa. Mama ana mamlaka makubwa. Mama tayari ana fadhila kubwa. Mama yangu anasaliliki wakati mimi. Mwingine aacha hapa watoto sio kama anapenda. Sofia, hakuna mtu anayempenda kuishi mbali bila watoto wake. Hakuna mtu anayependa kuishi mbali bila mumewe, bila mkewe. Lakini kwa sababu tu maisha. Unaona vizuri? Anaweza labda nikitoka ikienda sehemu nyingine, riski itafanya nini? Itaongezeka, itafunguka.
Itafunguka. Yeah.
Mtu anaenda anapambana huko, mtu halali anafanya kazi, muda wake wa kazi umefika, anaunganisha kazi nyingine ili mradi aweze kutimiza matakwa ya huku nyumbani.
Kweli.
Leo nyinyi mmekaa huku mmejitandaza si kipa. Kazi mnakula hela kama tipa mchanga mmekaa.
Mnakula hela.
Yanatoka machimbo rumo.
Unasubiri kupokea.
Kupokea tu. Tena ukichelewa dada, Fundi anapiga simu sana, anasumbua. Tuma huo mzigo, tuma huo mzigo. Kumbe huku mwingine ndo hatari, mama una shida na kibada kwenye mabaa. Unaona mwingine ndo unakula bata huku, mwingine unafanya hivi, mwingine anatuma mwanangu mpeleke hata shule ya maana, mtoto shule hasomi.
Kwa kututukana hao wanywa soda.
Sana.
Wewe unatia tia nzi hapa.
Unatia nzi tu hapa.
Wewe vipi bwana?
Mlete kama zilivyo sita. Kumbe wewe hela ya dada, hela ya kaka, lakini umekaa meno nje, mama kafe mkumi kivule.
Ba.
Tena nikwambie, kumbuka watu wengi ambao wanaishi nje za nchi sasa hivi wameacha kuwekeza nyumbani, wamelizwa. Anakwambia nishalizwa milioni 30, nishalizwa milioni 40, milioni 15, kitu ambacho hawakijui. Wanaofanya kazi nje ya nchi wanafanya kazi ngumu.
Sana.
Wengine wako kwenye vituo vya kulea wazee huko.
Sana.
Ngumu.
Unakuta zela Kihindi kule au zela Kizungu bali inasumbua tayari kila saa. No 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 no. Hey, come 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 come, I'm hungry, I'm hungry. Unaona vizuri? Linasumbua zela Kizungu, zela Kihindi linasumbua.
Wewe unakula hela mwenzio.
Mbona kuna hela yake?
Wewe unakula hela huku. Zela linasumbua tayari, linasumbua huko nje. Unaona vizuri?
Kuna sehemu ina joto kama Dubai.
Na unaona lakini hakuna. Leo mtu unajisikia raha kabisa. Baba watu kwa mizee huko unajua haielewi maisha kama ya kwetu. Akikuona anakuona kama vile pusi tu. Anakuita tu. Unaona vizuri kila saa come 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 come. Unaona vile tayari kashaachia kubwa. Wewe watu wanashika huko kubwa zaidi ya umri wa baba zao. Huku Tanzania babako huwezi kumfanyia kama unamfanyia huko mbele. Lakini kule mtu anashika hadi kubwa ya mzee.
Ili apate hela.
Apate hela angalau ajitetee maslahi yake huku nyumbani.
Ndio.
Lakini leo nyinyi mnamuona thamani mtu hana. Mtu anatumishwa huko hatari. Hakuna sehemu watu wanatumishwa kama huku. Unakuta mtu kila saa nguo anaenda sokoni kirudi kachafua. Fua, mtu anafua kama dobi huko unaambiwa haki, lakini mtu mpaka anapata kibiongo kama ng'ombe kisukuma. Kibiongo wa kuinama kufua. Leo huko Tanzania anakutumia vitu vyake, anategemea kwamba watoto wake waishi vizuri. Wewe unakula kama mtu anakula mbao. Unakula una huruma, una thamani.
Kweli.
Umekaa mwenyewe kabisa unasikitika kichwa kikubwa namna hii, kusikitika uwezi. Unategemea kitu gani unachokifanya?
Alafu ukiwaomba pesa ukikwambia hawana hamuwaelewi, kisa yuko nje.
Hamuelewi, uelewi.
Kisa yuko Ulaya.
Na hapa hapa hata hapa Tanzania tu Dina, hapa hapa Tanzania tu. Unakuta leo ndugu wengine wabebeki. Leo umemkuta mtu mwingine katoka kijijini, umempokea wewe. Maana hapa Tanzania nao tuwape vile vile, umempokea wewe.
Wape.
Pokea, kaja kwako, hajielewi, alikuwa hajui kama hapa hasi, hapa chanya. Kakaa kwako umemtengeneza vizuri, umemweka marafiki zako, umemtafutia kiajira vizuri. Basi hivi, kuna ndugu wengine basi jiongezeni kwenye nyumba. Umekaa miaka mitatu mpaka leo, hujua tabia ya umeme 2000, ukikatika leo unakaa kimya na mshahara wako unakwenda wapi? Udawi kule mle ndani, udawi kuongeza sembe mle ndani, udawi maji mle ndani. Lakini wengine unashindwa kujiongeza, unamweleza mtu mpaka vile anachukia, anajuta, huyu ndugu yangu kweli au ni misingizi wa damu huyu. Ndugu katulia, sikipa unaambiwa, sikipa. Angalau hataki sikia mtoto kakake au mtoto dadake ana tatizo, hawezi kwenda kuchangia chochote. Na sio kama mwingine hela hana, yuko tayari.
Kweli.
Umesikia humu ndani leo kakako amka vibaya, dadako amka vibaya na ana kitu, toa cha mfukoni, uingie pale hizo wale.
Kilete maarifa.
Lakini hakuna, uko tayari unanyanyuka nyangapu nyangapu kama roboti la Kenya linaongoza barabara, unaenda zako mmantilia au kwenye banda la chips.
Unajisosomola
Unajibudia.
Unarudi mkavu.
Unarudi mpavu, wao wanaendelea mambo yao. Punguzeni ndugu, msiobebeka, mnachosha watu baadhi yenu. Watu sasa hivi ndio maana wanapenda watu baki kuliko ndugu.